Hatutaki Muguka. Hatutaki Muguka. Hatutaki Muguka. Muguka must go. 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 Hatutaki Muguka. Hatutaki Muguka.
Muguka must go.
Muguka must go.
Kwa majina mimi ni Famau Mohamed Famau. Mimi ndiye ambasada wa kupambana na madawa ya kulevya katika nchi yetu ya Kenya. Leo tuko hapa kwa ajili ya maandamano hapa mjini Malindi kupiga vita muguka ambao ni mmea umeathiri sana vijana wetu. Leo tuko hapa kwa ajili ya jambo hili. Tungeomba rais atusikize kilio chetu hiki, watu wa Malindi na Kilifi County kwa jumla na Pwani vile vile, kwa sababu tumeona hasara ya muguka, na yeye ndiye kiongozi wetu wa nchi ambaye yeye anatuongoza vizuri. Yeye ni kiongozi ambaye ni anaogopa Mungu. Wakati aliingia Ikulu alisafisha Ikulu kwamba hataki baa, hataki ulevi katika Ikulu. Na sisi watu wa Kilifi County tumesema hatutaki ulevi katika miji yetu, hatutaki muguka, kwa sababu muguka tumeona ile hasara ya vijana wetu namna walivyoharibika. Vijana wadogo wanaendelea kuharibika kila siku, vijana wanakosa akili, wanakuwa wenda wazimu, wanakuwa wagonjwa, hawafanyi kazi, hawaowi, ikiwa ni vulana hawaowi, ikiwa ni wasichana hawaolewi. Sababu gani? Wanakula muguka. Na sisi wanatukana wazazi, wazazi hawana amani majumbani, wamegeuka, wamekuwa wanashika vipanga, wanaua watu, wameingia vichochoroni, vijana hawasomi. Na serikali inasema inataka vijana 100% wasome, na leo 50% hawasomi. Hii ni hasara kwa nchi. Baada ya miaka 10 itabidi tutafute wasomi kutoka nchi nyingine. Kwa sababu gani? Hakuna wasomi katika nchi yetu. Kwa hivyo tunamwomba rais asikie kilio chetu, asipitishe mambo kwa upande mmoja. Ilikuwa sawa asikie upande mmoja na upande mwingine naye vile vile asikie. Wale kwao ni biashara, wanasema wanataka faida. Kwetu ni hasara, vijana wetu wanakufa.
Muguka sio halali. Yes. Kama unasema muguka ni halali, isafu kule State House. Yes. Sisi kama watu wa Kilifi hatutaki muguka. Ndiyo maana tuko hapa. Wale wote tuliowachagua na hawataki kuungana nasi, chuma chenu kimotoni. Seneta umenyamaza, women rep umenyamaza, wabunge wetu mmenyamaza.
We Ruto, nakuita kwa heshima na taadhima. Mimi ni mama, watoto wetu wanapigana na mapanga, watoto wetu wanauana, watoto wetu hawasomi. Kisa na maana muguka wauzwa shilingi 20. Hatutaki muguka. Tuleteeni, sikizeni, tuleteeni maboga, kabichi, tomato, viazi na kila aina ya greens tutakula na tutanunua. Watoto wetu wamekufa nguvu, watoto wetu wamekuwa mazombi. Hii Kilifi County hatutaki mazombi. Sisi tuwafuata pia, twashukuru Mheshimiwa Gideon Mung'aro, na jana nimemsikia mbunge wetu Amina Mnyazi akisema pia ameikataa muguka. Watu wa dini, Waislamu, Wakristo, Wakaya, sote tumesema no muguka. Semeni muguka must go. Muguka must go. Muguka must go.
Jina ninaitwa Bishop Matole wa Soul Harvest Ministries, na tuko hapa kwa sababu ya kuungana pamoja sisi kama watu wa kidini. Sisi ni Wakristo na Waislamu. Tumeungana pamoja kwa sababu swala hili si swala la kipolitical, si swala la mambo ya kupingana kisiasa. Hili ni swala ambalo linaumiza watoto wetu. Vijana wengi hapa hawana ajira. Na mtumishi, na wewe Excellency Ruto, tunataka kukuuliza baba, wewe uliallocate milioni 500 kwa muguka na miraa kule Meru. Hawa wa pwani kuna pesa ngapi zimekuallocatiwa? Hakuna lolote. Hapa tuna mnazi, hapa tuna mkorosho, hapa tuna mwembe, hapa tuna mananasi. Vitu original. Vitu original ambavyo kuna watermelon zinakuzwa katika hapa, kutoka hapa hadi Lamu. Hakuna chochote allocation katika budget ya 2024. Tunakuomba mtukufu Rais Ruto ukatuangalie sisi pia watu wa pwani. Tunaumia, watoto wetu wanaumia. Angalia umati wote hawa hawana ajira.
Kwa majina naitwa Ustadh Aidarus.
Tunasema kama watu wa Malindi, kama watu wa Kilifi County, hatuko tayari kuendelea kuona vijana wakipata wazimu kupitia muguka, kupitia miraa. Tutapambana namna yoyote, liwe litakalokuwa. Tuko tayari kupambana kuondoa miraa, kuondoa muguka. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, usikie vilio vyetu, usikie sauti yetu, kama vile umekwenda kusikia vilio vya watu wa Embu na watu wa sehemu nyingine huko, na sisi pia usikie vilio vyetu. Tuko tayari kwa namna yoyote, na tunawaomba mawaziri wetu kama alivyojitokeza Waziri Aisha Juma, tunawaomba na mawaziri wengine wajitokeze katika kupinga muguka pamoja na miraa na ulevi mwingine wowote.
Kilio changu kikubwa ni vijana wenzangu wanavyokaa vibarazani, wanavyokosa ari na motisha ya kufanya kazi, sababu ni muguka. Mtoto anakula muguka mchana mzima, usiku mzima, asubuhi akiinuka hajalala vizuri, anataka tena kula muguka. Ana time gani ya kufanya kazi kijana huyo? Anapopata 20, badala ya kufikiria tumbo lake, anafikiria kwenda kwa muguka.
Mimi naitwa Furaha Dadu Chome, ndio Acting Sub County Administrator wa Malindi Sub County. Na hivi leo tuko hapa kuja kuungana na viongozi wa jamii na wenyeji wa Malindi katika kufanya maandamano ya amani, tukiweza kutekeleza ile ban ambayo mstahiki Governor Gideon Maitha Mung'aro aliweza kuiweka ya kupiga marufuku uingizaji na matumizi ya muguka katika kaunti ya Kilifi. Kwa hivyo sisi tuko hapa kuungana na jamii ya Malindi kuhakikisha kwamba maandamano haya yatakuwa ya amani, na tuko na enforcement officers hapa kama mnaona, kuhakikisha ya kwamba hatufanyi destruction of property, lakini tuko hapa kuhakikisha kwamba tunapeana statement katika taifa mzima ya kwamba muguka imeathiri watu, na sisi tumeungana kusema ya kwamba muguka isiendelee kuuziwa watoto wetu kwa sababu inaathiri future ya watoto wetu. Tangu tuanze operation hapa Malindi, tumeweza kushika gunia kama 35, na hizo gunia ambazo tumeweza kuzishika tunazishika na tunazichoma pale kwa ofisi kuhakikisha ya kwamba haziwezi kurudiwa tena na watu wakaendelea kuzitumia. Wale ambao tumewashika hatujaweza kuwachukulia hatua kwa sababu kama mnavyofahamu ya kwamba suala hili kuna sheria ambayo haisemi muguka ni illegal katika kaunti yetu, katika Kenya nzima. Kwa hivyo kile kitu ambacho sisi tumeconcentrate sana katika hizi efforts zetu za kuhakikisha kwamba muguka hauziwi watoto wetu, tumehakikisha kwamba wale watu ambao wana distribute tunapata kunasa mizigo katika distribution points ili zisiweze kuingizwa kwa watoto wetu. Na pia kuna efforts katika vivuko kama kule Mariakani tumeweza kuweka officers kuhakikisha kwamba wana block ili watu wasiweze kuingiza muguka katika maeneo yetu. Mikakati ambayo tuko nayo sasa hivi ni kwamba hii ban ya muguka inahitaji kutekelezwa na inatekelezwa na serikali ya kaunti peke yake kwa sababu it is a county government issue. Sisi kama serikali ya kaunti hapa Malindi hatutoshi kuweza kutekeleza hii ban, na tumezungumza na viongozi wa jamii kusema ya kwamba hii tuweze kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja. Hii muguka inauzwa katika maeneo yetu, na tumekuwa tukiuliza community members waweze kupeana habari, wameiona ikiuzwa wapi, ili kuhakikisha kwamba officers wetu wanajitokeza na kuweza kuact on the intelligence na kuweza kuhakikisha kwamba inanaswa. Kwa hivyo kitu ambacho tunauliza members of the community ni ule ushirikiano wao. Sisi tukipata habari tutaweza kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba tunatekeleza ile ban kulingana na vile Mheshimiwa Gavana alivyotangaza.